Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa riwaya Nguu za Jadi, riwaya ambayo imeandikwa na mwandishi Clara Momanyi. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Ni uchambuzi wa sura ya tano, huku tukiangazia mtiririko au msuko. Karibu tuangazie namna matukio yalivyopangwa katika sura hii ya tano. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo, na nchi ilikuwa ikijitayarisha kwa uteuzi wa viongozi. Wakati huu ambapo izara nyingi ilimkumba Sagilu, alikuwa akipoteza umaarufu wake, akasalia benki tu ya wale waliokuwa na uhitaji wa pesa. Lakini Mashauri alikuwa amemposa binti mmoja hapo mjini kwa jina Cheia, na kwamba walikuwa na uhusiano. Sagilu alimpenda sana Cheia, aghalabu alimwalika nyumbani au hata kuzuru majengo yake ya biashara yaliyokuwa yametapakaa mjini. Na tunaona kwamba Cheia alikuwa yatima, kwani wazazi wake wote walikuwa wamefariki katika ajali ya gari. Akasalia kuwa yeye pekee. Alilelewa katika makao ya mayatima, na tunaona kwamba akawa kwamba pia amesomeshwa na kuhitimu akiwa huko. Sagilu anampenda Cheia, jambo ambalo linaleta mtafaruku. Na tunaona kwamba jambo hilo litaleta mtafaruku, jambo ambalo baadaye uhusiano wake na huyu mwanawe kwa jina Mashauri itasababisha ama itachangia wakosane. Alimpenda kama binti ambaye hakujaliwa kupata. Sagilu alimnunulia Cheia zawadi za bei ghali kila alipokutana naye. Haya hayakumtia Cheia katika utashi ama haya yakamtia Cheia katika utashi mkubwa wa pesa. Lakini Ngoswe anamjulisha Mashauri kwamba huyu Cheia ana uhusiano na Sagilu, Sagilu ambaye ni babake, na tunaona kwamba jambo hili linaleta mtafaruku. Anasema kwamba open your eyes my brother, hebu mpigie simu sasa ili ujue yuko wapi, kama unaona ni mzaha. Sasa anasema uso wa Ngoswe ulibadilika, akavaa uso wa tahadhari, uso ambao kidogo ulimtia Mashauri shaka. Anasema kwamba pengine ulimuona, wajua dad anampenda. Sasa ni Mashauri anamwambia huyu Ngoswe, anasema inuka twende nikuambie, inuka twende. Anasema Ngoswe anamwambia Mashauri kwamba hawa wapo ama wako katika hii hoteli kwa jina Satan, na wanaamua kwamba waondoke ili waweze kuona kama huyu Ngoswe anazungumza ukweli. Na tunaona kwamba Mashauri anasalia kuduaa pale. Aliona kochi kubwa pale hapo akajipoteka pwete alipofika pale hiyo hoteli. Anataka kujionea iwapo mambo ambayo anaambiwa na huyu Ngoswe iwapo yana ukweli. Na tunaambiwa kwamba Mashauri aliona asiyotaka katu kuyaona. Alimuona baba akishuka ama babake akishuka kutoka orofa ya juu, mkononi ameshika Cheia kama mkoba. Wawili hao walishuka ngazi taratibu, walikumbatiana na kunong'onezana maneno ambayo ni wao tu waliyafahamu. Mara wasimame kwenye ngazi wacheke, mara wapigane pambaja. Mashauri akawa anasimama huku akisononeka moyo, akawa anamwangalia babake, anashangaa atafanyaje. Lakini Mashauri alimgeukia mzazi wake jinsi alivyo, anasema jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kivuli. Kazi zote unazonituma kukufanyia malipo ni haya. Asema no no, sio hivyo unafikiri my son. Sasa ni huyu Sagilu anajitetea, lakini nasema don't call me your son ever again. Mashauri anasema mimi usiniite mtoto wako tena. Tunaona kwamba Sagilu anamfuata mbio akimsihi amsikilize, lakini Mashauri anajitoma kwenye teksi akafuuza mbio, anaondoka maeneo hayo. Anasema kwamba hakushughulika kujisulubisha na kazi. Sasa ni huyu Ngoswe, jambo ama maisha ya Ngoswe yanaelezwa hapa. Tunasema kwamba hakujishughulisha na kujisulubisha na kazi. Anasema Ngoswe alikusanya ushuru Wa bahari ya mashamba ambayo yalimilikiwa na wazazi wake. Tunaona kwamba Ngoswe pia alimiliki mtandao mkubwa wa mabingwa wengine waliomiliki biashara ulimwenguni. Aliwasiliana nao peupe, na pia Ngoswe alikuwa akiwasiliana na wakuu wa serikali ambao walimsaidia katika shughuli nyingi. Lakini pia Ngoswe alikuwa na mawakala ambao walilipwa na Ngoswe ili kuhakikisha kwamba wanafanya biashara duni. Kwa hivyo ni mwandishi anaeleza shughuli ambazo huyu Ngoswe huwa anazifanya. Ngoswe aliwekeza fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu kwenye majumba ya starehe na anasa. Alikuwa na vilabu vingi vilivyotapakaa mjini. Katika vilabu hivi biashara za kila aina zilinoga. Vilabu vingine viliwameza vigori wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Sasa ni jambo ambalo mwandishi analizungumzia hapa. Lakini Ngoswe anamshauri Mashauri asicheze na wasichana.com. Anasema sasa umeamini au sivyo? Don't joke with some of these .com girls my friend, their thirst of money is unquenchable. Huyu Ngoswe anamwambia huyu Mashauri, usikubali katu kucheza na hawa wasichana.com, watakuharibu kabisa. Wa kitu ambacho wanatafuta katika maisha yao ni pesa. Anasema kwamba hakuna heshima wala utu, yaani kwa ufupi tumevaa silika za wanyama, lakini hiyo ni sawa tu. What unasema unafanya aliyofanya baba ni sawa? Mashauri aliuliza kwa mshtuko. Ni sawa kwa sababu tokea mwanzo sisi ni wanyama tu, tofauti ni kwamba tunatumia miguu miwili kutembea, ilhali wale wanaodhani ni wanyama kutushinda wanatumia minne. Si ulisoma Darwin's theory? Sasa ni huyu Ngoswe anamwambia Mashauri wapo walisoma nadharia ya huyu Charles Darwin kutoka pale masuala ya nadharia kuhusu jinsi watu wametoshana ama kuna watu ambao katika jamii wana nafasi kubwa ikilinganishwa na wengine. Lakini Mashauri anamtembelea Lonare afisini na anamwambia kwamba kuna mambo ambayo yanamsumbua. Lakini kabla huyu Mashauri amtembelee pale huyu Lonare ofisini, tunaona kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanamsumbua na anaamua kwamba lazima aondoke upande wa babake na aweze kwenda upande wa Lonare kwa sababu ashaona kwamba hadi babake anachukua tuseme mpenzi wake, ni jambo ambalo linamghadhabisha. Anasema alionekana mnyonge. Je, wazazi hawajambo? Sasa ni Mlima huyu. Mlima alimuuliza. Lonare alimtumbulia macho mbali, hakutaka neno. Sasa ni katika hali ya mazungumzo. Lakini sema Mashauri alimsumulia tokea mbali huku machozi yakimtiririka. Aliwaambia jinsi mzee Sagilu alivyomtumia mara kadha kumhasiri Lonare. Sasa ni mazungumzo kati ya Mashauri na huyu Lonare, jinsi huyu Sagilu alivyomtumia Mashauri ili kuharibu biashara za huyu Lonare. Anasema na hapa kwamba kutoka leo mimi ni mfuasi halisi wa Lonare. Sasa anasema kwamba atakuwa ni mshauri wake. Lakini Mashauri anahamia mtaa wa Majengo na anahofia usalama wake. Anasema kwamba usalama wake upo hali tete na anaamua kuhamia maeneo hayo ya Majengo kwa sababu aliona kwamba usalama wake upo hatarini. Sagilu anajaribu Mashauri kumpokonya mali na rasilimali alizomridhisha. Sasa baada ya kuona kwamba huyu Sagilu ameenda upande wa Lonare, babake huyu Sagilu anajaribu kuchukua mali ambazo alikuwa amemridhisha, jambo ambalo halikuwezekana. Anasema alijaribu kila njia kumpokonya mali na rasilimali nyingi alizomridhisha. Sasa ni huyu Sagilu anajaribu kuondoa mali hizo ambazo alikuwa amempa huyu Mashauri, lakini hakufua dafu. Wakili maarufu Mwamba alipigana na kuhakikisha kwamba Sagilu hafaulu. Mwishowe alisalia kulaani tu kwa kinywa kipana hapo, jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini Mtemi alijaliwa ama alijawa na wasiwasi ama na wasiwasi mwingi wakati ambapo uchaguzi wa mchujo ulikaribia. Anasema kwamba Desturi alijawa na wahaka mwingi hasa wakati huu ambapo uchaguzi wa mchujo ulikaribia. Kwa hivyo akaamua kucheza karata ambayo ingemfisha umaarufu wa Lonare. Aliwaita vijana wachache aliowaamini wakafika nyumbani kwake.
Ngoswe pia alikuwemo. Lesulia alikuwa na baadhi ya wafuasi wake walikuwemo Sagilu na Mbwashu, Chifu Mshabaha na Sihaba. Lesulia aliwapa maelekezo. Kwanza aliwapa vifurushi vya pesa, lakini pia kisha akawaelekeza kwamba siku ya uchaguzi wa mchujo wahonge watu kinyemela kuharibu zoezi la upigaji kura. Ni jambo ambalo hapo tunaona shughuli ambazo huyu Mtemi Lesulia alikuwa amepanga kuzifanya. Lakini pia Ngoswe anatofautiana na Mtemi Lesulia na anaamua kuondoka. Kumbuka katika mkutano huu kulikuwa na Sagilu, Mbwashu, Chifu Mshabaha na Sihaba, na pia kulikuwa na Ngoswe. Tunaona kwamba Ngoswe anatofautiana na babake na anaamua kuondoka, lakini anasema asifanye hivyo. Kwa nini? Ukuni mbaya haufichiki, kigeugeu yule asiyenifaa kitu, lumbu yule. Sasa ni huyu Mtemi Lesulia anasema wacha aende, huyu ni kigeugeu, mtu mbaya ni mbaya, hatuwezi tukasaidiana naye hata siku moja. Lakini Mangwasha baada ya kazi anawashauri watu kumuunga mkono Lonare. Anasema kwamba nawaomba muweze kujiunga na huyu Lonare kwa sababu huenda akashinda uchaguzi. Kwa hivyo njoo hapa tuweze kuungana kwa sababu huyu ataweza kumuondoa Mtemi Lesulia kwa sababu ya maono yake kulingana na stahamala na kwa sababu watu tayari wamechoka na utawala huu. Lakini maisha ya Lombo na Mashauri yanaelezwa. Anasema kwamba huyu Mashauri alisoma shule na baadaye alielekea Urusi kwa mafunzo ya usanifu majengo. Naye Lombo akaelekea Ujerumani baada ya miaka hiyo yote. Leo wamekutana. Lombo alikuwa tayari ameajiriwa na hospitali moja kuu Ujerumani kama daktari, lakini alipojua kwamba babake alikuwa akigombea kiti cha mtemi, aliamua kurudi nyumbani. Alitaka kumsaidia mzazi wake katika kampeni za kumhimiza. Sasa tunaambiwa huyu maisha ya Lombo na Mashauri yanasimuliwa. Lakini Mangwasha anapewa barua na kuachishwa kazi. Anaambiwa kwamba sasa wewe kazi yako hapa imekamilika, hatutahitaji msaada wako. Anasema Mangwasha aliwasili kazini kama kawaida, lakini alipigwa na butwaa alipoingia na kumkuta msichana ameketi kiti chake. Alimtazama kwa muda, msichana alimpa barua yake kisha akaendelea kuchapa kazi katika tarakilishi. Mangwasha alipokea akaenda katika chumba cha mapokezi. Huko aliketi na kuisoma. Anaambiwa kwamba baadaye huyu anaamua kwenda kwa Chifu Mshabaha na chifu anamwambia sasa wewe huwezi enda kinyume na serikali, basi sisi hatuna lingine, na wewe huwezi kuenda serikali kinyume. Sasa wewe huna lingine, itabidi basi ujue namna utakavyofanya kwa sababu hatuna lingine. Anamwambia utanielewa vipi nawe baada ya kazi unaenda kufanya kampeni za siasa? Nyinyi wafuasi wa Lonare mmepokonya Sagilu mwanawe, sasa mko mbioni kujasiri hata kumpokonya Mtemi Lesulia tumaini lake la kipekee Ngoswe. Mnadhani tutawasamehe? Sasa ni huyu Chief Mshabaha anamwambia Mangwasha hapa, na tunaona kwamba Mangwasha anapewa hiyo barua, anaambiwa kwamba wakati wake sasa umemalizika hivyo. Mangwasha anaona vijana kama kizazi kilicho potea. Anasema kizazi kipi ambacho kinaangamizwa taratibu na kizazi chenye mamlaka na mbinu zote za kukiauni. Alijiuliza kama vijana hasa hasa wale wa kiume watakuwa baba ama aina gani? Je, wataweza kuzihimili familia zao iwapo hata wao wenyewe wanahitaji kuhimiliwa? Baadhi yao wangekuwa na familia zao, kwani walikwisha fikia umri wa kuoa. Wengine walikuwa vijana ambao walihitimu vyema katika masomo, lakini kwa sababu ya ukosefu wa ajira na ulitima mwingi miongoni mwa wazazi wao, wameishia manjiani na mitaani wakivuta bangi na kupora mali za watu. Sasa huyu Mangwasha anawahurumia sana vijana, lakini pia kuna watoto wa kike ambao sasa wamechanganyikiwa katika mitaa, hajui watafanyaje kwa sababu kwa kweli hawajui la kufanya. Mangwasha anasema kwamba kuna machache mno yanayomfunza mtoto wa kiume ni machache sana. Anasema alitambua kuwa vijana wengi wa kiume hukumbana na mauti katika kujaribu kuwa wanaume katika jamii yake. Hakuna dira mahususi ya kumwongoza mtoto wa kiume. Dira hiyo ni mzazi wake wa kiume. Aghalabu huyu hayuko au hata hajulikani, hivyo hapati mafunzo yoyote kutoka kwake. Hata akiwepo ana kadhia nyingi anazojishughulisha nazo, hana wasaa wa kumfunza lolote la maana, tofauti na ilivyokuwa kijijini mwao. Haya anasema yalimhuzunisha, na anasema ole wako wewe mwanaume uishie leo, unayechakura mapipa ili kuizima njaa. Uliikosea nini jamii hata usalie kuwa ombaomba? Umevaa koti kuukuu na umesalia kuwa nyuma kama koti hilo mwanatu. Yuwapi baba aliyekutelekeza? Iwapi jamii isiyodhamini elimu na utu wako? Jamii ilimshika mkono mtoto wa kike, ikapinga mbio na mtoto wa kike, ikasahau kwamba hata wewe unastahili kushikwa mkono. Sasa ni huyu Mangwasha anashangaa itakuwaje huyu mtoto wa kiume amesahaulika kabisa. Sihaba anawakusanya wasichana wadogo, suala ambalo ni kinyume na maadili. Tunaona kwamba anawakusanya watoto wadogo na kwamba watoto hawa wanakutana na mashangingi ambao wanawaharibu. Na tunaona kwamba baadhi ya wasichana wamevalia nguo fupi ambazo inafikirika ama inawazika kwamba kuna mambo mabaya ambayo wanaweza ama wanafanya katika eneo hilo. Tunaona kwamba wanavamiwa na watoto hao wanaokolewa, na tunaona kwamba ni jambo ambalo wanaenda kuanza kuishi maisha mapya, na hilo jambo linakasirisha watu wengi sana. Na Mashauri anamkabili babake kutokana na kadhia za Sihaba. Tunaona kwamba huyu Mashauri, kwa sababu huyu Sihaba ni kimanda wa Sagilu, huyu Mashauri mwanawe Sagilu anamkabili kabisa. Anasema alienda nyumbani na anasema kwa bahati nzuri akamkuta sebureni akifuatilia matukio ya kampeni za uteuzi kwenye runinga. Mzee alipomuona alishtuka, alisimama ghafla na kumkaribisha kwa furaha. Sikiliza mzee, sikuja hapa kwa wema ndiposa unikunjulie mikono ili kunisahaulisha yaliyopita. Nimekuja hapa kwa shari, Mashauri alitamka bila salamu. Kwa hivyo hapa anataka kumkabili huyu kwa sababu mambo ambayo Sihaba anayafanya huyu Sagilu anayafahamu. Anamwambia, chunga kinywa chako, nitakulaani. Wewe ndiye uliyelaaniwa na umma wote wa Matuo. Sasa ni majibizano kati ya Sagilu na mwanawe Mashauri hapo. Na matokeo ya uteuzi yalitangazwa, na tunaona kwamba mzee huyo alisononeka zaidi aliposikia kwamba mwanasheria Mwamba ameteuliwa. Sasa ni Sagilu alisononeka, ndiye aliyegombea kiti cha Matango kupitia chama cha ushirika. Sagilu nazaa ilimvaa, mawazo yakasonga kiasi cha kumtia kiwewe. Ati Mwamba ameshinda uteuzi? Walizoea tumbaku tambuu, wataiweza vipi? Acha asubiri kurambishwa sakafu na mteuliwa wetu, alimwambia mkewe. Sasa ni mazungumzo hapo. Lakini Sagilu akili zilimruka baada ya matukio hayo ya kushindwa pale katika kiti ama tuseme uteuzi wa kiti cha ubunge cha Matango. Mama yangu zimemruka kichwa, zimemvaa. Alikuwa majununi, maskini mzee wa watu, alitamka Bungulu kwa huzuni. Tunaona kwamba akawa kwamba Sagilu anakimbia kimbia, anafanya mambo ya maajabu maajabu, akaanza kuimba, aliimba kama mkwezi wa minazi. Watoto nao wakamfuata wakicheka, akina mama nao ama hao wakawafurusha. Aliwaambia si vyema kumcheka mgonjwa. Sasa ashaharibika kabisa kichwa. Sagilu sasa alianza kutembea kwa haraka akielekea katika barabara kuu ya mji. Kutembea huko kukageuka kukawa mbio. Alikimbia kama anayefukuza kitu. Inaonyesha kwamba amekuwa kichaa kabisa, na sasa inakuwa ni tatizo hapo. Lakini naye Nanzia alikuwa amehodhi vitu, ila alikuwa akirudisha pole pole ngawira ili watu wamuunge mkono mumewe. Anasema maafisa wa serikali waliohusika, anasema mke wa Mtemile Suria mamake Ngoswe Nanzia alikuwa amehodhi mali nyingi sana za umma, lakini alikuwa akirudisha pole pole ngawira aliyonyakua ili watu wazidi kumuunga mkono mumewe. Kulikuwa na jengo moja refu sana katikati ya mji. Hili lilinyakua kutoka kwa mlowezi mmoja aliyefurushwa na kurudi makwao. Maafisa wa serikali walihusika na ardhi sasa walitaka jengo limilikiwe na serikali. Nanzi alibadilisha jina la jengo hilo. Sasa lijulikana kama Sky Mall ama Skyline Mall, na Nanzi alimiliki kinyume cha sheria. Akipokonywa jengo lile ataokotewa mbali. Nasikia anaugua ugonjwa wa schizophrenia, ni Lombo anasema hapo. Sasa akipokonywa jengo hilo, sijui huyu Nanzia ataelekea wapi. Nasikia kila mara anapelekwa huko na dereva wake kuhakikisha kwamba ngawira yake haijachukuliwa. Ni mazungumzo ambayo Lombo anasema itakuja kumharibu hadi mawazo yake ama kumharibu hadi akili mawazo yake huu Nanzia, na ni jambo ambalo mwandishi analizungumzia. Lakini mzee Sagiru keshaanza kuvua nguo hadharani na kuchokora mapipa, kichwa kimemruka kabisa, na tunaona kwamba keshaanza kuvua nguo hadharani na kuchokora mapipa, ameshahitimu uenda wazimu, yuko karibu kupata shahada. Sasa ni Mashauri huyu mwanawe Sagiru Mashauri anasema babake amekuwa mwenda wazimu. Sasa ni shahada tu atapewa ili sasa ahitimu, kwa sababu kichwa kimemruka baada ya kukosa ile nafasi ya kuwa mbunge, kichwa chake kimekuwa hakifanyi kazi. Lakini sasa kazi ya kumwangalia huyu Sagiru imeachiwa Daktari Lombo, anaambiwa asimamie matibabu yake katika hali ya kumwangalia, kwa sababu kichwa chake kimekuwa kina matatizo. Lakini tunaona kwamba baadaye Mashauri alihakikisha kwamba wanakutana na huyu babake, wakawa wanazungumza. Mzee Sagiru keshaanza kuvua nguo hadharani, hilo tumelizungumzia. Chief Mshabaha anapigwa kalamu. Chief Mshabaha anapigwa kalamu kutokana na shughuli mbaya ambazo alikuwa anaendeleza. Tunaona kwamba hili lilitokana na matokeo duni ya uteuzi wa wajumbe, na ilidhaniwa kwamba hakusaidia Mtemi kupata ushindi wa wateuliwa wengi katika maeneo mengi. Kwa hivyo akamwaga unga. Mshabaha aliyeshabihiana ukorofi na Sagiru mfano wa mamba na kenge, alimwambaa mzee huyo kila alipomuona. Kwa hivyo hapo anaachishwa kazi. Mangwasha alipata ufadhili kutoka kwa mashirika mbalimbali ya kuwasaidia watoto. Chifu Mshabaha anamtembelea, anasema alipata ufadhili katika mashirika mbalimbali ya kuwasaidia watoto. Alihisi kwamba kizazi cha kesho kilikuwa kikiangamia taratibu, na Mshabaha wanazungumza na huyu Mangwasha, anasema Mshabaha, sina haja ya msamaha wako, kwa sababu huyu Mshabaha alikuwa amemwomba Mangwasha msamaha. Anasema sina haja ya msamaha wako, kama una jingine sema na kusikia. Samahani Mangwasha, nina shida kidogo, naomba usaidizi. Sikuwa nikilipa ushuru katika biashara yangu, sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Ni pesa nyingi sana, naomba utumie uwezo wako katika afisi yako ili angalau nipate mkopo. Nitakuwa nikilipa polepole, nitakupa hata bakshishi juu, nitakuhakikishia sitakukosea. Sasa ni mazungumzo hapo kati ya Mangwasha na Chief Mshabaha, anasema nikopeshe. Lakini Cheia anakimbizwa na umati hasa kutokana na mabaya aliyokuwa ameyafanya. Naona kwamba anakimbizwa sana na umati, jambo ambalo ni kulingana na yale mambo mabaya ambayo amekuwa akiyafanya, jambo ambalo linaelezwa hapo. Lakini Ngoswe anapigiwa simu na kujulishwa kwamba alihitajika hospitalini. Anasema kwamba aje hospitalini, lakini aangalie, anapoenda huko anakuta kwamba ni mamake Nanzia ambaye alikuwa na matatizo, alikuwa mgonjwa sana huyu Nanzia, na Ngoswe anaingia hospitalini kwa vishindo. Anasema alitaka kujua hali ya mama yake. Anasema Ngoswe alimaka, anakumbuka chumba kile ni cha wagonjwa mahututi. Kwa sauti ya chini aliuliza, mama, unasema kweli? Ndiyo mwanangu, Mheshimiwa Sagiru, mama ni babako. Sasa pia katika mazungumzo kati ya Ngoswe na mamake hapa Nanzia, anaambiwa kwamba babake Anajulikana kama Sagilu. Tunaona kwamba ni jambo ambalo linamshtua sana huyu Ngoswe. Baadaye tunaona kwamba anajaribu kwenda kumtafuta huyu Mashauri kwa sababu Mashauri pia ni mwanawe Sagilu. Kwa hivyo anamtafuta huyu Mashauri ili aweze kuzungumza naye zaidi. Lakini pia Ngoswe anamtafuta Sagilu, na hapo ndio tunaona kwamba anaambiwa kwamba huyu Mtemi alifanya tuseme huu Nanzi alifanya usuhuba na Mhindi mmoja aliyekuwa rafiki wa Lesulia. Lakini pia katika mazungumzo kati ya huyu Sagilu na Ngoswe tunaona kwamba anaambiwa kuna mtoto mwingine ambaye ama kuna mtoto mwingine anajulikana kama Mdado ambaye anaelezewa hapo. Mazungumzo hayo yanaendelea. Lakini Ngoswe anamtembelea Mashauri na kumjulisha yote aliyoambiwa na Sagilu, hiyo tushasema. Baada ya mazishi ya Nanzia, Ngoswe na Mashauri wanampeleka mzazi wao hospitalini ya matibabu maalum ya akili, kwa sababu tayari huyu Sagilu alikuwa ameruka akili kabisa, kwa sababu tushaona kwamba huyu Mashauri na Ngoswe ni wandugu watoka nitoke. Sasa wanaamua kuangalia afya ya huyu Sagilu ili kuhakikisha kwamba yuko salama. Mangwasha anatajwa na redio kuwa miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa kwa vijana nchini, jambo ambalo linafurahisha sana. Lakini tunaona kwamba jambo hili pia kwa njia moja au nyingine linamuudhi Chief Mshabaha ambaye hafurahishwi kabisa na jambo hilo. Anasema hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe, hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Mangwasha alijisikia kutamka. Basi nikushukuru sana msikilizaji wangu, asante sana kwa kunisikiliza katika uchambuzi wa sura hii ya 5. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asante. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.